Kwa majina naitwa Mwanasheria Hashimu Abdalla Senzia kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Mimi ni afisa sheria dawati la ajira. Kwa hiyo nadili na mambo ya ajira hapa kituoni nikiwa kwenye dawati la ajira. Uzuri wa kuja kwenye maonesho kama haya ya Sabasaba, kunakuwa na watu mbalimbali kutoka maeneo tofauti. Kwa hiyo tukija hapa tunaweka kupata watu wengi zaidi kuliko ambao tunawapata kituoni, kwa sababu ni watu tofauti wanatoka maeneo tofauti tofauti. Kwa mara nyingi mwitikio unakuwa mkubwa zaidi tofauti na ule ambao tunausubiria kule kituoni. Lengo letu sisi ni kuhakikisha tunafikia kila mtu ambaye ana uhitaji wa kupata msaada wa kisheria. Utakuta kuna watu wamevunjiwa haki mbalimbali ndani yake, lakini wale watu pia wawe kama ni ambassadors, tunasema ni mabalozi wa kwenda kututolea taarifa kuhusu LHRC kwa watu wengine, ili tuendelee kupata wateja wengi, kwa sababu tukipata watu wengi ambao tunawafikia kutoa msaada wa kisheria, ndio mafanikio yetu sisi kufikia jamii yenye haki na usawa. Utofauti kwanza, sisi ni wadau wa mahakama. Tofauti na miaka ya nyuma, hatukuwahi kuwa kwenye mabanda mengi, hatukuwahi kuwa kwenye banda la mahakama. Lakini mwaka huu kulingana na sisi kuwa wadau wa mahakama, tumejumuishwa kwenye banda la mahakama, ambao ndio banda ambalo linapokea wateja wengi zaidi, kwa sababu watu wana matatizo mengi ya kisheria. Kwa hiyo tunapopokea wateja wengi kwenye banda la mahakama, na sisi tunategemea kupata wateja wengi kutoka banda la mahakama. Kwa hiyo tunategemea mwaka huu tutapata wateja wengi au watu wengi zaidi, tutawapa msaada na elimu mbalimbali kuhusu mambo ya kisheria tofauti na mwaka jana, kwa sababu ya eneo tulikuwa tumekaa. Kwa hiyo ni advantage kwetu kama kituo kufikia watu wengi zaidi, kuwapa msaada wa kisheria na kuwapa elimu mbalimbali kuhusu mambo ya haki za binadamu. Lakini pia tunafanyaga kitu kinaitwa Legal Mobile Aid. Legal Mobile Aid sisi huwa tunatembea mikoa mbalimbali kwenda kufuata watu, kutoa msaada wa kisheria na kuwapa elimu kuhusu nini haki za binadamu, nini maana ya haki, jamii yenye haki na usawa, kama kuna haki mbalimbali zimevunjwa tunawasaidia vipi. Kwa hiyo tunafanyaga Legal Mobile Aid, tunasafiri sana. Kwa mwaka unaweza kuwa na kota tofauti, unaweza kuwa na kota mbalimbali kama tatu kwa mwaka au nne, inategemea kuwafikia watu mbalimbali. Lakini pia kwenye hizi siku maalum kama hizi siku za msaada wa kisheria zinazofanyika mwezi wa pili, huwa nadhani mwezi wa kwanza tunafanyaga pale Kisutu, tunakuwa kwenye viwanja vya Kisutu mara nyingi. Tumekuwa mwaka jana, tumekuwa mwaka juzi, tunatoa msaada wa kisheria. Lakini pia tuna namba ya simu ambao wateja wetu wengi ambao wanatufikia ambao ni wapya huwa wanatupigia kutuuliza mambo mbalimbali kuhusu taarifa, nini tuwafanya, wana matatizo mbalimbali tunawasaidiaje. Hizo contact zote zipo kwenye social media platform. Kwa hiyo mara nyingi social media platform zimesaidia sana, lakini pia vyombo vya habari. Wananchi inabidi kwanza watambue kwamba wamepata advantage kubwa kuwa na platform kama hizi. Hizi non government organization, lakini pia kwa chini government organization tuna mahakama, tuna vitu vingi ambavyo vinakuwa vipo kwa ajili ya kusimamia haki zao. Nadhani ni wakati mzuri wao kutumia hizo platforms, hayo majukwaa. Ninaposema platform maisha ya majukwaa, watumia majukwaa mbalimbali kupata elimu, kujifunza na kufanya mambo mengine mbalimbali, kwa sababu sisi tuko pale kwa ajili ya kuwahabarisha, kuwaelimisha na kutambua haki zao. Kwa hiyo nadhani hizi platform tulizokuwa nazo wazitumie kwa ukaribu ili waweze kufikia haki yao.